Yanga raha tupu, mashabiki nyomi airport kwa Mwalimu Julius Nyerere, polisi waimarisha ulinzi kuwapokea mabingwa. Simba yafia kwa maafande Mbeya, wakubali kichapo cha bao 1-0 bila wao kuambulia kitu. Karibu mwanafamilia wa Mgodi Media ukapate haya ya kimichezo. Usiache kutusubscribe chaneli hii kama ndio mara yako ya kwanza kututazama, lakini pia tuachie maoni yako ili tufanye kile unachokipenda siku hadi siku. Tunapatikana kwa jina la Mgodi kule YouTube na Facebook, lakini nitafute kama Hustler Boy kule Instagram ili uendelee pia kupata mengi haya yanayoendelea kufanyika hapa. Asante sana kwa wewe unaendelea pia kutuachia maoni yako kule Facebook. Nimekuona Bundala Ndoshi ukituambia keep up the good work. Asante sana. Bundu Kila anasema kamua baba, kamua baba, tunakamua ipasavyo kama namna hii. Ruta anasema talented blood, asante kwa kukiona kipaji. Modest Joseph anasema unatisha sana mzee baba, asante sana. Joyce Mas anasema so proud my dear brother, Mungu ni mwema, utafika safari yako, ama kwa hakika tutafika kwa pamoja. Rock Think anasema good job, very nice. Mas anasema so proud. Hao ni kati ya wale ambao tunaendelea kushirikiana vizuri sana ndani ya Mgodi Media. Taarifa tunaanza nayo hii leo ni kuhusu timu ya Tanzania Prisons yenyewe imetumia vyema uwanja wake wa Sokoine baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mnyama Simba. Bao la Prisons lilifungwa na beki wake Benjamin Asukile dakika ya 54 baada ya piga ni kupige kwenye lango la Simba na kumshinda aliyekuwa mlinda mlango Beno Kakolanya. Matokeo haya yanakuwa na faida zaidi kwa Prisons, kwani baada ya mchezo huo inasogea hadi nafasi ya 14 ikiwa na alama 29 na kuishusha Biashara United iliyopo katika nafasi ya 15 ikiwa na alama 28 baada ya timu zote kucheza michezo 29. Huu ni ushindi wa pili mfululizo kwa Prisons dhidi ya Simba ikiwa nyumbani, kwani mara ya mwisho walikutana katika uwanja wa Nelson Mandela Oktoba 22 na ikaondoka na ushindi kama huo wa bao 1-0. Mchezo wa mzunguko wa kwanza uliozikutanisha timu hizi Februari 3 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Takumbuka Simba hapa iliondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Huu unakuwa ni mchezo wa tatu kwa Simba kupoteza baada ya kufungwa bao 1-0 na Mbeya City Januari 17 na Kagera Sugar Januari 26 mwaka huu. Katika mechi zilizosalia kwa Tanzania Prisons ni dhidi ya Ruvu Shooting Januari 29 kwenye uwanja wa Mabatini, wakati Simba itamenyana na Mbeya Kwanza iliyoshuka daraja katika uwanja wa Maji Maji huko Songea. Taarifa nyingine ni kuwahusu mabingwa, wakati nyomi la mashabiki wa Yanga wamegeuka gumzo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambako walikwenda kuwapokea wachezaji wao baada ya kukabidhiwa taji la ligi kuu msimu huu. Yanga wamekabidhiwa taji hilo baada ya kukubali sare ya bao 1-1 kutoka kwa wenyeji Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine huko jijini Mbeya. Mashabiki hao wa Yanga nao walianza kujazana nje ya uwanja huo kuanzia saa 1 za asubuhi, huku wakiwa wanapiga vingoma na kuimba nyimbo za ubingwa wakisubiri muda wa kuruhusiwa kuingia ndani ufike. Katika hali nyingine, defender tatu zikiwa zimebeba polisi ziliingia ndani moja kwa moja na moja ikabaki nje kutuliza ghasia za mashabiki ambao walisimama kando kando ya barabara. Polisi hao walikuwa na kazi kubwa ya kufanya kutokana na nyomi iliyojitokeza ambayo ilisababisha foleni eneo la kituo cha daladala cha magari yanayokwenda Gongo la Mboto. Ni hayo machache niliyokuwa nayo hii leo ndani ya Mgodi, msikilizaji na unayetufuatilia kupitia Mgodi Media. Endelea kubaki pamoja nasi, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, gusa alama ya kengele pia ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazotolewa hapa, lakini pia burudani kabambe ambayo utaendelea kuipata kupitia utangazaji maridadi uliotukuka kabisa kwa ajili yako. Endelea kubaki nasi Mgodi Media, msikilizaji na mtazamaji wa kwetu. Endelea kutufuatilia siku hadi siku, tuachie maoni yako pia utapata kuyasikia katika kipindi kijacho. Mimi ni wako Sente Lahafu Kisiki Dimbani, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.